Utangulizi wa kitabu cha Danieli. Unabii ni historia iliyoandikwa kabla ya matukio yake. Unabii wa Biblia ukilinganishwa na matukio ya historia hutia nguvu imani katika maandiko matakatifu ya Mungu. Ni Mungu pekee awezaye kutabiri bila kukosea matukio yanayokuja. Unaweza kuweka imani yako kwake Mungu. Kitabu cha Danieli ni cha historia na unabii. Inatupa uzoefu wa Danieli na wenzake waliochukuliwa kama mateka toka Yerusalemu hadi Babeli na kupokea mafunzo ya kuwa watumishi wa serikali katika ofisi ya mfalme. Msimamo wao imara wa kumtumikia Mungu miongoni mwa wapagani na nchi ya ugenini ni ushuhuda kamili wa rehema na uweza wa Mungu. Danieli na wenzake watatu walichukuliwa mateka hadi Babeli mwaka wa 605 BC kabla ya Kristo, wakati Nebukadneza alikuwa akiendelea na mashambulizi nchini Syria. Miaka 19 baadaye Yuda iliwekwa chini ya uangalizi wa Babeli. Baada ya miaka michache, kwa sababu ya mfalme Yehoyakimu kuasi utawala wa Babeli, Wayahudi wakapoteza uhuru wao na kuchukuliwa mateka na mfalme wao akauawa. Kikundi kingine cha watu mashuhuri waliochukuliwa kama mateka toka Yuda hadi Babeli ni mwaka wa 597 BC. Sedekia akawa mfalme wa Yuda, lakini akawasikiliza washauri wake waliokuwa kinyume cha utawala wa Babeli. Mwisho wake Nebukadneza aliamua kumaliza utawala wa Yuda mwaka wa 586 BC, na wenyeji wengi wa Yuda wakachukuliwa mateka hadi Babeli. Mungu alimruhusu Danieli kutumikia tawala mbili kuu za ulimwengu, utawala wa Babeli na Uajemi ulioungana na Umedi. Alianza uzoefu wa uongozi akiwa na miaka kati ya 18 na 20, na kwa muda mfupi akawa mashuhuri na kupewa cheo kikuu Babeli ya kuwa msimamizi juu ya wenye hekima wote wa Babeli. Katika utumishi wake wa umma zaidi ya miaka 70, Danieli alikuwa mtumishi mwaminifu zaidi kwa Mungu. Kutokana na ushirikiano mzuri kati ya Danieli na wafalme Nebukadneza, Dario na Koreshi, walimtambua Mungu wa Danieli ndiye Mungu aliye hai, adumu milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata milele na milele. Danieli 6 fungu la 26. Kitabu cha Danieli hutoa mafundisho mazuri kwa wale wanaotumikia Mungu kwa sasa. Kutokana na kuokolewa kwa Danieli tunaweza kufahamu kuwa wakati wa majaribu na gizagiza, wana wa Mungu wanahitajika kuwa na matumaini na ushujaa mwingi, kwa kuwa ahadi ya wokovu wa Mungu ni hakika. Danieli aliyetupwa ndani ya tundu la simba ndiye Danieli aliyesimama mbele ya mfalme kama mkuu wa baraza la mawaziri na pia nabii wa Mungu. Mtu ambaye moyo wake unamwelekea Mungu hatabadilika wakati wa majaribu au kufanikiwa katika utajiri. Mwangaza na ufanisi toka kwa Mungu humulika ndani ya moyo na kushusha kiburi. Imani inafikia yasiyoonekana na kuhisi anga ya umilele. Mbingu ni karibu sana kwa wale wanaoteseka kwa ajili ya wema. Kristo hutambua mahitaji ya watu wake waaminifu, huteseka kwa ajili ya watakatifu wake, na kila awaguzaye wana wake humguza yeye. Usomapo Danieli 1 fungu la kwanza hadi la pili, Mfalme Nebukadneza alikuwa mshindi. Kuna uhusiano mkubwa kati ya Danieli 1 fungu la kwanza na Yeremia 25 fungu la kwanza kuhusiana na wakati wa ushindi wa Nebukadneza. Mwaka wa 4 wa Yehoyakimu ndio uliokuwa mwaka wa kwanza wa Nebukadneza. Nebukadneza alianza mashambulizi yake kuelekea Yerusalemu mwaka wa 606 BC. Kutoka Babeli hadi Yerusalemu, majeshi yake yalisafiri karibu maili 1000. Hivyo Nebukadneza alifika Yerusalemu mwaka wa 605 BC. Danieli hutaja mwaka majeshi ya Babeli yaliondoka Babeli, na Yeremia hutaja mwaka Yerusalemu ilishambuliwa na majeshi ya Babeli mwaka wa 605 BC.
Nebukadneza alifanya hivyo kwa kuwa aliruhusiwa na Mungu. Japo Wababeli waliabudu miungu, Biblia hutaja Nebukadneza alikuwa na Mungu wake. Aliamini alikuwa chini ya uongozi wa Mungu Marduk. Mfalme Yoakimu alianza kutawala Yerusalemu akiwa na miaka 25. Machoni pa Mungu akafanya yaliyo maovu machoni pake, na ikazidishwa na mwaka wake wa 11. Hivyo Mungu akampeana mkononi mwa Nebukadneza, akafungwa na minyororo na kupelekwa hadi Babeli. Haya yalikuwa yametabiriwa na kuandikwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 5 na 6. Mfalme Yoakimu hakujali juu ya neno la Mungu. Ujumbe wa unabii wa Yeremia ulioandikwa na Baruku ulimfikia Mfalme Yoakimu, aliuchoma moto. Soma Yeremia 36. Usomapo Danieli 1 fungu la 3 mpaka 4, kuchukuliwa mateka kwa vijana wa Kiyahudi kulikuwa kumetabiriwa. Wafalme wa Pili 2 fungu la 17 hadi 18 na Isaya 39 fungu la 7. Vijana hawa waliochukuliwa walikuwa vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wenye ujuzi na hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao na wenye kufahamu elimu. Waliteuliwa ili kufanya kazi katika jumba la kifalme. Nebukadneza alihitaji watumishi wazuri ili kuimarisha utendaji kazi katika himaya yake. Danieli 1 fungu la 5 mpaka 7. Vijana hawa mateka walilishwa na chakula cha meza ya mfalme. Kile kilichokuwa kizuri zaidi huko Babeli walipewa chakula, vinywaji, malazi na hata elimu ya juu. Mkuu wa matoashi Ashpenazi alibadilisha majina ya vijana hawa wanne wa Kiyahudi. Majina ya Kiyahudi yalimwangazia Mungu ndani yake. Jina Danieli, Mungu ndiye hakimu wangu. Jina Hanania, rehema ya Mungu. Jina Mishaeli, Mungu mwenye uwezo. Jina Azaria, Mungu ndiye msaada wetu. Majina yao mapya yaliwakumbusha miungu ya Babeli. Jina Belteshaza, mweka hazina wa vito vya thamani vya siri ya Mungu Beli. Jina Shadraka ilihusishwa na ibada ya Wababeli ya jua. Jina Meshaki ilihusishwa na ibada ya sayari ya Venus iliyokuwa inaabudiwa kupitia kwa mungu wa kike Shoki. Jina Abednego aliambatanishwa na mungu mwingine wa kipagani wa moto, ikimaanisha mtumishi wa moto unaoangaza. Siri ya ushindi wa vijana hawa wanne imerekodiwa katika Danieli 1 fungu la 8 hadi 16. Kuanzia mwanzo, Danieli na wenzake waliamua kutoshusha imani yao. Wababeli hawakuweka tofauti ya vyakula vinavyofaa na visivyofaa. Walawi 11. Hawakuondoa kabisa damu kutoka kwa wanyama waliochinjwa. Walawi 17 fungu lake la 10. Zaidi ya yote, vyakula vingine ni vile vilivyotolewa kafara kwa miungu yao. Danieli aliazimia moyoni kuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Aliazimia kufuata utaratibu wa afya. Hivyo akaamua kutumia vyakula vya mamboga. Ni lazima kwa makini tutambue ya kuwa Danieli kupata upendeleo kwa mkuu wa matoashi haukutokana na talanta zake au uwezo wake. Mungu alifanya haya kama alivyomtendea Yusufu, Mwanzo 39 fungu la 21. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Mithali 16 fungu la 7. Mkuu wa matoashi alijua uchaguzi alioufanya ulihatarisha maisha yake. Danieli alifuata utaratibu alipoongea na mkuu wa matoashi, akaomba wajaribiwe kwa siku 10 kabla ya uamuzi wa mwisho kuafikiwa. Kwa siku 10, ombi la Danieli lilikuwa limejibiwa. Walikula matunda, vyakula vya shambani na maji. Vyakula hivi vyepesi huleta lishe bora zaidi kwa miili yetu. Mwisho wa siku 10 walinenepa zaidi ya wale waliokula chakula cha mfalme. Danieli 1 fungu la 15 hadi 16.
Hawakuwa hivyo tu kwa ajili ya lishe walioichagua, mbali pia walipokea mibaraka ya Mungu. Lishe waliokula ilifanya mawazo yao kuwa masafi na kuwaandaa kukubali kutiwa ndani ya tanuru na katika tundu la simba kuliko kutenda dhambi dhidi ya Mungu. Danieli 1 fungu la 17 hadi 21. Hapa tunaona walivyohitimu elimu ya juu sana Babeli, Danieli na wenzake. Ni vema pia kugundua Mungu alivyowajalia ufahamu, hekima na ujuzi. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Mhubiri 2 fungu la 26. Baada ya elimu ya miaka 3 katika chuo kikuu cha Babeli, mfalme aliwafanyia majaribio kwa kunena nao. Matokeo yalionyesha walikuwa wazuri mara 10 katika masuala ya hekima. Vijana hawa wa Kiebrania walikuwa wameelimishwa kuhusu Mungu wa kweli aishie milele. Mungu muumbaji ndiye aliyekuwa chaguo lao, na wakaamua kuwa waaminifu kwa Mungu kwa lolote watakalolipitia na kwa gharama yoyote. Katika miaka ya kwanza ya utoto wao, walifundishwa na wazazi wao ili kuwa na tabia ya uaminifu inayokosekana sana katika jamii ya leo. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 22 fungu la 6. Hapa tunawaona vijana waliopeana maisha yao kwa Mungu. Shetani katika pambano kuu dhidi ya Mungu alitumia mbinu zake kujaribu kuwavuta watumishi hawa wa Mungu kuiacha njia ya uzimani. Mipango ilifanywa ili wasahau dini ya baba zao waliowatangulia, na hata kama walikuwa mbali na anga ya dini ya nchi yao, wakiwa ugenini walibaki waaminifu kwa Mungu. Kupitia kwa maisha yao, Mungu alipata ushindi mkuu dhidi ya Shetani.